Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari. Amkeni, amkeni, leo imefika hapa Videte nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni kuelekea katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'aan tukufu barani Afrika, mashindano ambayo yatafanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu, itakuwa ni siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mashindano haya yapo chini ya Al Hikma Foundation na Sheikh Nurdin Kishki. Hapa ni katika chuo cha City College Ilala Campus, ambapo tukiwa tunazungumza na baadhi ya wanafunzi, nao pia watatueleza kuelekea katika siku hiyo maandalizi yao yako vipi, na nakutana na wenzangu hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamani, mmeamka? Hii ni Amkeni Amkeni, tumeamka kabisa kabisa.
Tumeamka kabisa.
Sheikh wangu, niambie unaitwa nani na umejiandaje?
Kwa majina naitwa Abdul Ghani Ali Mbarak, ni mwanafunzi wa chuo cha City College Ilala Campus ambaye pia anasomea udaktari. Leo sisi tunawashukuru sana kwa kuja hapa TV ya Sheikh Nurdin Kishki. Vile vile kwamba maandalizi yetu sisi ni makubwa kama City College Ilala Campus. Vile vile kwamba tunashukuru kwamba wakuu wetu wa vyuo na wakurugenzi kwa ujumla wameweza kudhamini zoezi kubwa kama hili na kuitunza na kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo sisi tunasema kwanza tunawakaribisha sana na tuko pamoja kwa 90%. Tutakuwa wasimamizi wakubwa katika sekta ya afya kwa yule mwananchi ama raia yoyote aliyekuja katika mashindano ya Qur'ani kutizama shindano hilo, tutakwenda kumtibu bure siku hiyo akipata tatizo lolote pale atakapokuwa uwanjani. Asanteni sana.
Naam, hawa ni wataalam wa masuala ya afya na watahakikisha kuwa afya za wale wote ambao watakao kuwepo pale, takriban watu zaidi ya 60,000 katika uwanja wa Mkapa, afya zao zitakuwa vizuri kabisa. Niambie shehe wangu, unaitwa nani?
Naitwa Khalil Abdallah, ni mwanafunzi wa City College Ilala Campus, nasomea kada ya ufamasia. Sisi kama City College tutakuwepo kwa Mkapa ndani ya tarehe 24 mwezi huu, na tumai Watanzania wote wataitikia kuwepo hapo, na sisi kama ulivyosikia ndugu yangu amesema tupo pale, tutashiriki na tutatoa huduma ya afya bure kabisa.
Safi sana. Mbali ya kushiriki na kutazama vile kitabu kinavyosoma, lakini pia vile vile watakuwa wanatoa na huduma za afya kuwasaidia wale ambao watakuwa afya zao kidogo zitakuwa zimedhoofu. Shehe wangu, niambie nawe.
Kwa majina naitwa Suleiman Khamis Muhammad, nasoma chuo cha afya City College. Tunawaalika Watanzania wote na nje ya Tanzania kuja kushiriki mashindano haya ya kuhifadhi kitabu kitukufu Qur'ani siku ya tarehe 24 mwezi wa 3. Sisi kama tutakuwa pale kama watoa huduma za kiafya.
Katika siku ya mashindano, mimi na wenzangu tutajumuika pale mapema ndani ya saa 11. Tutatoka hapa na majira saa 12 tutajumuika na Waislamu wengine katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushiriki mashindano.
Hawa ni wanafunzi kutokea hapa City College Ilala Campus iliyopo huku Chanika, Dar es Salaam. Nao pia wamezungumzia vile ambavyo atakavyowahi mapema kabisa pale kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'aan tukufu Afrika ambayo yanaandaliwa na Al Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh wetu Nurdin Kishki. Kwani Qur'aan ni kitabu cha ajabu.
Herufi moja, thawabu 10.
Qur'aan ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.